Ça c'est plan B, plan B. Katika chini le côté de demain. L'Éternel voit tes larmes et bientôt il tendra sa main. Garde toujours l'espoir car ça ira un jour. Le matin, le soleil viendra de l'est pour se.
Game over.
Game over.
Game over.
Sasa tunamdunga sindano kisha anapoteza kumbukumbu zote, alafu tunamrudisha kwa dada yake akiwa hakumbuki kitu chochote zumbukuku.
Eti game over. Game over. Game ndo kwanza inaanza. This is plan B.
We are the winner.
Yeah.
Ni watoto wadogo sana na hawawezi kushindana. Sisi ni wakongwe kwenye hizi kazi.
Okay.
Yeah.
Nendeni mkammalize.
Tafadhali naomba msinichome. Tafadhali msinichome.
Tulia wewe. Alafu ukiendelea kuleta shida tutakuchoma nyingi nyingi.
Yaani ni bora utulie tukuchome moja tu.
Niache.
Hebu tulie bwana.
Tafadhali msinichome.
Wewe, mkono. Tulia mchome. Hapa tayari. Hapa.
Deal done.
Yeah. Kamezima ndani huko.
Unajua vijana wangu, Joka na Upiche.
Da.
Yeah.
Katika siku zote ambaye nimewahi kuwapa kazi na mkanifurahisha, basi leo mmenifurahisha sana kwa sababu nimewapa kazi na mmeifanya katika ubora wa 100%.
Lakini bosi, sisi tusingeweza kufanikisha haya peke yetu bila ya kutumia akili na mipango yako thabiti kabisa.
Ni kweli bosi wetu. Wewe ni mtu mwenye akili nyingi sana na mipango yako iliyoenda shule bosi.
Nakubali sana vijana wangu.
Yeah.
Sasa leo ni siku ya kuchoma nyama na kunywa bia, kwa sababu huyu binti akizinduka atakuwa hakumbuki kitu chochote, hivyo ushindi utabaki upande wetu. Okay. Kwanza ngoja nimpigie dokta, nimpe maua yake kwa kazi nzuri aliyoweza kuifanya.
Yeah, kabisa kabisa bosi wangu.
Hello dokta.
Yes, hello Mr. Kisai.
Kwanza nikushukuru kwa msaada wako wa dhati kabisa. Nikiri kwamba umenifuta mavumbini. Bila wewe sijui ningeweka wapi sura yangu.
Doni Kisai, samahani kwa nitakachokuambia.
Kuna nini dokta?
Ile sindano sio ya sumu kama ulivyotarajia, ila ni sindano ambayo kazi yake kubwa ni kuongeza nguvu.
What? Kwa nini? Kwa nini umefanya hivyo? Na hakuna makubaliano yetu dokta.
Tafadhali naomba unipe nafasi nijieleze.
Okay, jieleze, nafasi unayo na nikuelewe.
Kuna mpuuzi anajiita KP, alinitekea mtoto wangu, hivyo akanishinikiza nitoe sindano ya nguvu.
Baba, hapa hakuna nyama.
Umeona eh? Hapa tabia zenyewe hakuna.
Na usikute nyama zenyewe tukaa sisi. Twende.
Wangu!
Yuko wapi binti?
Unamuuliza nani? Unamuuliza nani nakuuliza? Ni wapuzi. Jueni hapa. Jueni.
Are you playing?
Ni wapuzi. Ni nani aliyepenyeza siri kuhusiana na sindano ya kupoteza kumbukumbu mpaka KP amekwenda kumteka dokta? Je, kuna snitch katikati yenu?
Hapana mkuu.
Hapana mkuu.
Imekuwaje sasa? Imekuwaje? Joka.
Naam mkuu.
Niambie imekuwaje?
Hata mimi sijui mkuu.
Ni nani anajua sasa, mimi au?
Hapana bosi.
Opiche. Imekuwaje?
Hapana. Ila bosi, mimi nahisi kitu. Nilivyodondosha simu yangu ndani, itakuwa ile binti alifanya mawasiliano, kwa sababu nimekuta simu yangu haina password.
Nisikilizeni kwa makini. Huu mliofanya ni uzembe wa hali ya juu. Sasa basi, ninatoa oda. Nendeni mkamkamate huyo binti, mumrudishe hapa kabla mambo hayajaribika na kuwa mabaya. Tokeni hapa! Ondokeni!
Ça c'est plan B, plan B. Plan B, plan B. Plan B, plan B. Ça c'est plan B, plan B. L'éternel voit tes larmes et bientôt il tendra sa main. Garde toujours l'espoir car ça ira un jour.
Ya wajinga walionileta hospitali. Yaani wanajifanya wako bize wenyewe. Wakanitelekeza hospitali. Yaani baki nafikia mtu anasaidiwa na mtu baki kweli.
Oh baba, kwani unasema mtu baki?
Sisi binadamu wote ni ndugu. Mimi pia ni ndugu yako, naweza kukusaidia pia.
Lakini nisiwe mchoyo wa fadhila dokta. Asante sana kwa huduma nzuri.
Usijali, ni wajibu wangu kukusaidia, na ulivyoniambia kuwa hauna mtu wa kukusaidia nyumbani, nikaguswa na nikaona sio vibaya kuja kukupa kampani.
Mashallah. Yaani wewe dokta una moyo wako wa kipekee sana.
Ni kawaida jamani babangu kukuhudumia, na wewe pia ni haki yako kupata huduma nzuri kutoka kwangu.
Basi mimi nimeshafika. Nashukuru sana.
Niruhusu baba, kama hutojali, niwe nakuja kukufanyisha mazoezi madogo madogo kila siku.
Mama, wewe ni nesi au malaika? Maana nasikia manesi wengi wanagubu kama ndugu wa mme.
Baba bwana. Baba, hivi ulisema ni nani alikuwekea sumu kwenye chakula na kwa nini?
Mimi sijui. Mimi ninachojua tu ni kwamba chakula kililetwa na mkwe wangu.
Ah. Ambaye ni mpenzi wake yule kijana wako wa kiume?
Mashallah. Yaani tena chakula kilikuwa ni kitamu sana, kama kimeshushwa kutoka mbinguni. Basi nikapiga kijiko cha kwanza. Nikahisi mwili kama unasisimka hivi. Yaani kama nimepigwa shoti. Basi mimi nikahisi labda chakula ni kitamu sana. Nikapiga kijiko cha pili. Nywele zikasimama hivi.
We.
Basi nikapiga kijiko cha tatu. Nikaanza kuhisi baridi. Yaani kama napulizwa na feni ya helikopta.
Oh, pole.
Asante. Basi nikapiga sasa kijiko cha nne. Nikaanza kuona taswira ya mke wangu ikiniita, njoo tukamlaki Bwana Yesu mawinguni.
Ila mkweo jamani, unahisi ni kwa nini amekufanyia hivi?
Sijui. Mimi nachojua tu sina ugomvi naye, wala yule hana ugomvi na KP. Hata kile chakula kilileta kwa ajili ya KP. Ila mimi ulolo wangu ndo kanituma nikaenda kukivakamia.
Da. Kitu kinachonishangaza ni kwa nini mambo yote yanatokea katika familia yenu tu. Mara ya kwanza ulimleta kijana wako akiwa amejeruhiwa na watu wasiojulikana. Mara ya pili kijana wako amekuleta wewe ukiwa umepewa chakula chenye sumu.
Nikumbusha machungu sana. Yaani siku zote hii familia haijawahi kupata furaha kabisa. Tunakuwa sasa kama wa kwenye ile nyimbo ya Fantasy. Kila siku za wiki ni mikiki mikiki. Kila
Oh, basi relax baba yangu. Nataka nianze kukufundisha mazoezi mepesi mepesi.
Niache. I miss you.
Oh, oh. Ça c'est plan B, plan B, oulele. Plan B, plan B. This is plan B, plan B. Oh lo lo lo.
Nani? Halo. Sawa, nakuja.
Mpenzi, kwa nini uliniambia nitoe taarifa polisi? Kisha muda huo huo ukanitumia SMS nisitoe taarifa, na muda huo huo ukaingia live kuelezea situation.
Wewe acha tu Nabil. Yaani hapa yenyewe napelekeshwa kama roboti.
Na nani? Nani anakupelekesha?
Na mtu tu yani hata simfahamu, ila at least ananipa matumaini.
Basi twende tukaripoti kituoni, maana hii taarifa ishakuwa kubwa. Kila kona ya mtandao ni Nora.
No Nabil, acha kwanza at least yapite masaa kadhaa ndo tutaenda kutoa taarifa.
We binti, umetusumbua sana. Sasa leo umekwisha.
Le matin, le soleil viendra de l'est pour se coucher à l'ouest. Gardez toujours l'espoir, oui, ça ira un jour. La nuit est là pour dormir, on se repose de la fatigue.
Kuhusu kuzindua projekti yako.
Yaani wewe acha tu Nabil, unajua nachanganyikiwa, maana kuna wageni wametoka nje ya Tanzania, wamekuja kwa ajili ya hii project. Sasa nikighairisha nitakuwa nimewaangusha sana. Na kuhusu swala la mdogo wangu kupotea, yaani nachanganyikiwa, sijui hata nifanye nini Nabil.
Usichanganyikiwe mpenzi, kila jambo linalotokea kuna sababu inapelekea kutokea. Inawezekana usijue leo, ila baadaye ukatukuza utukufu wa Mungu wako baada ya kujua sababu ya yote haya kutokea.
Mungu wangu. Na kwa nini itokee kipindi ambacho nahitaji kuzindua project yangu? Na kama ni jaribu, basi hili ni likubwa kuliko hata umri wangu. Na nikifanikiwa kulivuka hili Nabil, nitatoa hata sadaka ya shukurani.
Majaribu hayana sehemu ya kutokea isipokuwa hapa duniani, na majaribu hajaumbiwa ngedere wala nyani, kaumbiwa mwanadamu. Na jambo jema, huwezi kupewa mtihani ambao huwezi kuufanya. Ukiona umepewa jaribu, basi jua unaweza kulibeba.
Asante sana Nabil. At least unanitia moyo nisione kama hili swala ni zito.
Ah, sio uzito bwana. Ehe. Kwanza mtoto wangu anaendeleaje?
Mtoto wako anaendelea vizuri.
Basi usimvuruge. Nataka mtoto wangu azaliwe salama salimini.
Usijali.
Basi sawa babangu, kama umechoka upumzike, mazoezi tutaanza kesho.
Hapo sawa. Si unanistukiza stukiza sasa kama ushuzi.
Lakini pia tukiwa tunafanya mazoezi, unatakiwa upunguze unywaji wa pombe.
Hapo ndo babaya sasa.
Ubaya wake nini sasa baba? Pombe kwa kawaida inapanua mapafu, hivyo haiwezi kuwa healthy kwa afya yako.
Mbona ipanue chupa? Yaani aje kupanua chupa iji ipanue mapafu yangu.
So hivyo tu baba, pombe kali huwa inachoma tezi kongosho ambayo inatoa insulin inayosaidia kusaga sukari, na usagaji wa sukari ukiathirika utapata ugonjwa wa kisukari.
Kuna cha kisukari wala kichumvi chumvi. Nisipomchangia mama Muza, watoto wake watakufa na njaa.
Basi sawa mzee wangu, naomba nipatie maji ya kunywa.
Lakini maji hapa hayajachemshwa. Usije ukapata kipindupindu bure.
Baadhi nilikuwa sihitaji kunywa, nilikuwa nataka tu ninywe.
A plan B, plan B. Ça c'est plan B, plan B. Plan B, plan B. Oh, oh.
Kazi njema. Kazi njema.
La vie c'est un combat, kolala te, telema. Plan B, plan B. Ça c'est plan B, plan B. Plan B, plan B. Ça c'est plan B, plan B.
Plan B, plan B. Katika le côté de demain. L'Éternel voit tes larmes.
Joel, unaweza ukanisaidia jambo?
Siwezi kukusaidia kitu chochote kwa sasa, ikiwa mpenzi wangu sijui mahali alipo, na habari zake zinazozidi kusambaa ndio nazidi kuchanganyikiwa.
Joel, achana na Nora, mademu utapata. Wewe kama ukitaka mademu, mimi nitakutafutia wa kutosha, tena wa kila rangi. Ukitaka wazungu, ukitaka wa China, ukitaka Wahindi, ukitaka wa Filipino, yani kila rangi ni wewe tu ushindwe mwenyewe Joel.
Mimi sihitaji hao wengine, nisaidie kumpata Nora tu.
Shit! Vijana wengine wapuuzi sana. Kazi kuwazawaza tu mapenzi. Ah! Pumbavu sana. Ah.
Congo. Aujourd'hui tu sèmes, c'est les récoltes de demain.
Nora mpenzi,
Yes baby.
naomba unisubiri hapa hapa, usiende nyumbani wala mahali popote pale mpaka nitakapokuja tena kukufuata.
Wewe unaenda wapi kwani?
Kuna kazi kidogo naenda kuimalizia, okay?
Basi tuende tu tukafanye kazi kwa pamoja.
Hapana, acha niende peke yangu kwa sasa. Wewe subiri hapa hapa, usiondoke, sawa? What's wrong?
Mimi naogopa.
Usiogope, ili ni eneo salama na sahihi kabisa kwa wewe kukaa na kujificha.
Sawa.
Okay, bye. Ulisema yule Joel Martin anakupenda?
Sana, ila mimi simpendi.
Kwa nini umpendi?
Ninayempenda unamjua.
Nakupenda pia.
Sawa.
Weka pause kidogo nikupige picha. Okay, stay safe.
Hizo picha za nini kwani?
Hizi ni kwa ajili ya kukuangalia pindi ambapo unakuwa nakumisi.
Okay, sawa.
Okay, bye.
Ce que tu sèmes, c'est les récoltes de demain. Plan B, plan B. Oh, oh, oh. This is plan B, plan B. Ba-da-da-da-da-da-da. Plan B, plan B. Yeah. Oh. This is plan B, plan B. Plan B, plan B.
Sisi tumelogwa.
Le matin, le soleil viendra de l'est pour se coucher à l'ouest. Plan B, plan B, ça c'est plan B. Katika chene le côté de demain.
Karibu sana bro.
Asante sana.
Nora yuko wapi?
Nora nilimteka.
Unasemaje? Upo ndani kwangu afu bado unaongea upuzi?
Acha mbwembwe bro. Utanifanya nini wakati naweza nikakuteka hata wewe?
Unakosea sana bro. Something hujui, humu ndani kuna cameras pamoja na vinasa sauti. So everything unachokiongea na kukifanya kinakuwa recorded.
Okay. Sawa. Na nilikuwa nataka kujua kitu kama hiko. Sasa zima hiyo mitambo yako ili nikwambie kila details kumhusu Nora, kwa sababu kitu nachoenda kukwambia hakitakiwi kusikiwa wala kuonwa na mtu yoyote yule.
Kwa nini nizime?
Hivi wewe kichwa chako ni kigumu kuelewa? Nimekwambia hivi, hii ni issue ambayo inatakiwa kufanyika kimya kimya bila makelele wala mambo ya kurekodiana rekodiana. Sasa usifikiri kila vita inahitaji sayansi na teknolojia. Tumia akili bwana mdogo. Hii issue ni serious and do or die. Utake usitake utaifanya. One mistake 10 goal. Sio kila kitu nafikiri ni cha kurekodi, tutafeli.
Nakuaminije sasa?
Okay, wait. Okay, let me show you. Hizi ni picha ambazo nimempiga Nora, ambazo ni latest kabisa, nimempiga nusu saa iliyopita. Unaweza ukatazama hata details zake hapa. Nimepiga nusu saa iliyopita. Look at this.
So it means you are the one ambaye umemteka Nora.
Sikwambii chochote mpaka uzime vimitambo vyako.
Sawa, nazima.
Okay.
Done.
Oh. Umeshazima vimtambo vyako?
Yeah.
Oh, okay. You are good, good boy. Nitakupa zawadi. Can I sit? Ah, okay. No problem. By the way, mimi si nilimteka Nora.
So ni nani aliyemteka Nora?
Okay, relax bwana mdogo. Kaa chini, unanipigia kelele. Subiri, subiri. Sit down. Tulia. Muda si mrefu utajua mbivu na mbichi. Hello, Sheshe.
Yes?
Hem, nitumie picha za watu waliomteka Nora. Kuna mtu anataka atizame. Na yuko hapa anasubiri umbea.
Okay, dakika 0.
Okay. Vuta subira bwana mdogo. Muda si mrefu utajua mbivu na mbichi. Dogo. Hivi hamna hata juisi hapa nipoze koo kidogo, nasikia kiu. Ah, wait. Nakuelewa. Kwa jinsi ulivyokuwa na pressure, unaweza ukaangusha glasi. Ah, okay. Ngoja. Friji au freezer? Ina maana kuna juisi moja tu. Okay. Vipi, nawe unataka? Unasubiri video ya watekaji? Okay. Tizama hapa waliomteka Nora.
Jane, ina maana hao ndio waliomteka Nora?
I think ni good news hizo boss.
Sana sana niliwachia vijana wangu maagizo wamkamate KP pamoja na yule mwenzie. Sasa nahisi watakuwa wamemkamata Sheshe kwa sababu muda huu KP anashughulikiwa kule na wameniambia kuwa wamemkamata wa kike. Hivyo nahisi kabisa kwa namna yoyote ile atakuwa ni Sheshe.
Ni habari njema sana hizo mkuu.
Yes, na niliwasisitiza sana wamkamate yule na nahisi watakuwa wamemkamata. I can't wait kwa surprise.
Nafurahi sana mambo yako yakikunyokea bosi wangu.
Nimefurahi zaidi. Sasa wacha mimi niende nikamnyoshe huyo binti kwa sababu nilikuwa ninamtamani kwa kipindi kirefu sana. Amenisumbua sana na ameniharibia mipango yangu mingi sana.
Basi sawa, I think nimemaliza kazi yangu. Kilichobaki ni wewe kutimiza tu ahadi zako.
I am formulating the image sasa.
Bado utapata hata nega. Umewekeza na mitambo mingi ndani, unaweka juisi ya buku. Au uko serious kijana wewe?
Vipi Joel? Bado haujabadili maamuzi yako?
Mbuzi mkubwa wewe. So it means wewe ndio uliyemteka Nola. And I get all of your evidence. Na kwa taarifa yako.
Listen bwana mdogo, nilikwambia hii ngoma inachezwa kimya kimya. Tizama sasa walivyoropoka kiasi kwamba Kisai ni lazima atakutafuta. Je, utaweza kupambana na Kisai wewe? Angalia kuropoka kwako kunavyoenda kukuponza.
So what can I do sasa?
What can you do? Subiri hapo Kisai kutafuta kufilimbe kweli kweli.
Wewe ngoja. Hayo maji uliyapoza kwanza? Sawa. Siku nyingine mke wangu huo unayapoza hayo maji, maji hayo makali hayo. Unajua huu mwili sio kuku huyu.
Sawa.
Ila kwa huku pia huku ndo kapiga sana. Majoka sijui ana hali gani huko. Na mtu wa kumkanda alivyokuwa hana. Huko siendi, huko chini huko panauma sana, usisogee. Nikwambie kitu mke wangu. Yaani cha kushukuru tu Don Kisai anatulipa vizuri kwa kweli. Lakini ingekuwa alipi vizuri, ingekuwa shaacha kazi yenyewe.
Simu yako inaita.
Nani tena huyo anasumbua sumbua saa hizi watu tunakula zetu hapa? Sumbuana sumbuana tu. Nani tena huyo?
Don Kisai.
Lete. Naam bosi.
Vipi? Mmeshampata huyo binti?
Ndio tunamtafuta hivi.
Acheni ujinga! Hakikisheni mnampata. Na zile video zimeshavuja pia kwa yule Joel Chizi Mapenzi. Sasa na yeye ni namhitaji hapa kabla hajafanya jambo lolote la kijinga.
Sawa bosi.
Gawaneni majukumu. Hakikisheni mnampata Nora pamoja na Joel. La sivyo nitakatakata hizo pua zenu.
Sawa bosi. Na kuahidi safari hii hatutokuangusha bosi wangu.
Okay. Mimi sasa hivi ninaenda kwa Zebu kuona kama Nora amefika au la. Hakikisheni simu zenu zinakuwa hewani muda wote.
Sawa bosi wangu. Sawa. Hii kakaa huku akinola nola nola nola. Mke wangu. Endelea mke wangu. Endelea mama. Kakaa huku nola nola nola. Yeye kakaa tu. Na wewe taratibu sasa. Ndo kapiga sana huko.
Miki Sai.
Kisai ndo nani?
Ni mfanyakazi mwenzangu pale kazini, lakini pia ni mtu wangu wa karibu sana.
Sawa.
Nakuja. Nakuja.
Sawa.
Nakuja. Vipi Mr. Kisai? Kuna nini? Si umetoka hapa muda sio mrefu? Kuna shida gani?
Madam, kiukweli hii hali mimi nimeshindwa kuivumilia kabisa, kwa sababu hali unayopitia wewe na mimi napitia kwa wakati huu, kiukweli nimevurugwa, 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 nimevurugwa madam.
No, Kisai, usiwe hivyo.
Asa madam, unasema nisiwe hivyo, unafikiri nitakuwaje? Nitakuwaje yani madam?
Sikia, twende ndani tukazungumze.
Okay.
Karibu.
Habari yako kaka?
Salama kwema.
Hivyo hivyo kidogo kidogo tu.
Kisai, huyu ni mume wangu mtarajiwa. Anaitwa Nabel. And Nabel kama nilivyokuambia, huyu ni mfanyakazi mwenzangu, anaitwa Mr. Kisai.
Nashukuru nimekufahamu.
Mimi pia Shem.
Karibu Mr. Kisai.
Asante. Mimi nimekuja hapa kuulizia vipi, Nora amesharudi au kuna update zozote kumuhusu?
Hapana, mambo bado yako vile vile kama ulivyoyaacha. Hakuna update nyingine yoyote mpya.
Sasa atakuwa amekwenda wapi jamani Nora? Mbona anatuchanganya?
Atarudi tu. Tuzidi kumuomba Mungu. Na kama kuna mtu alimteka shemeji yangu, nitahakikisha anakamatwa. Na kabla kufikishwa kwenye vyombo vya sheria, nitahakikisha na mnasa makofi mawili ya nguvu.
Na kweli, maana amejua kutupelekesha jamani.
Na inawezekana huyo mtu anayekupa taarifa ndio aliyeshiriki.
Kumbe kuna mtu huwa anakupa taarifa? Na amekupa taarifa gani? Au kuna ushahidi wowote amekutumia na amekwambia ni nani kamteka Nora?
No, hakuna mtu yoyote anayenipa taarifa.
Okay. Kama utapata taarifa zozote tujulishane basi, usilibebe hili jambo peke yako.
Sawa sawa, nitakujuza.
Okay jamani, basi wacha mimi niondoke. Nilikuja kujua tu kama mdogo wetu amekwisha rudi au la.
Sawa, kwa updates zozote zile nitakujulisha.
Okay, sawa. Kwaheri shemeji.
Vipi? Mbona umenikonyeza nisiseme jambo?
Huyo mtu aliyekuwa ananipa maelekezo aliniambia nisimwambie mtu yoyote kitu chochote kumuhusu, hata Kisai pia nisimwambie.
Mbona mimi umeniambia?
Kwa sababu nakuamini.
Kwani Kisai umuamini?
Namuamini sana Mr. Kisai.
Mbona hukusema na kumwambia kuhusu huyo mtu?
Baby, Kisai anapambana sana kwa ajili yangu. Kwenye project yangu amenipambania kwa asilimia kubwa sana. Na hata kwenye hili swala la Nora pia amekuwa na mimi bega kwa bega.
Hivyo sihitaji tena kumbebesha mizigo mingine kwa sababu hata yeye pia ana majukumu mengi ya kufanya, baba wa watu.
Ah, inaonekana ni mtu mwema eh?
Sana, ananisaidia vitu vingi mno na ndio maana naona hata aibu kumbebesha mzigo baba wa watu.
Kuna watu na mioyo mizuri sana. Mungu ampe tu maisha marefu.
Amina, inshallah.
Kpnazebuu. Mikasa na maisha ya mapenzi, visa na vituko vingi vingi. KP na Zebuu, KP.